Jambo ndugu msikilizaji wa Clever Flash TV, taarifa ya habari leo tariki 24, katika maandalizi ya kuandaa sikukuu ya Noel palitokea maandamano makubwa ya kufunga barabara. Nao watu ambao walifunga barabara si wengine ni wazalendo wakiitwao Walala Rondo. Wazalendo hao kwa kufunga barabara, walifunga barabara sababu ya mwenzao Mlala Rondo kupigwa risasi na kukufa. Walipigiwa risasi walikuwa Walala Rondo wawili. Walala Rondo hao kwa kupatwa na hasira ili wafungwe barabara, askari jeshi alipiga Walala Rondo wawili masase. Mlala Rondo umoya bahati mbaya akakufa hapo hapo ghafla, na Mlala Rondo mwingine iko hospitalini mautiuti. Ndipo Walala Rondo walishikwa na hasira kali wakaamkia kufunga barabara. Lakini Walala Rondo kwa kufunga barabara, ilionekana Walala Rondo hawana nguvu kabisa. Inaonekana Walala Rondo wa sasa na wa zamani sio hivyo. Walala Rondo wa leo wako wanafunga barabara ili wakongoe pesa, wakunywe mapombe makali makali. Makazi wakati zilifungwa, hapakukuwa mlango, duka, soko au kitu chochote kuendelea, lakini jeshi la taifa la FARDC liliingia barabarani na kufukuza Walala Rondo. Walala Rondo hao wenye walikuwa wakibaki barabarani walikuwa wanachukuliwa na wanawekewa mukarandinga, lakini Walala Rondo walionekana wenye woga kali. Walala Rondo walionekana hawajiamini kwa sababu mahali popote pale askari alikuwa akifika na hapo hapo wanakimbia. Walikuwa wanafunga kilalo cha Kalimabenge, kilalo cha Mulongwe na kilalo cha Kavimvira. Hasa jeshi ilifika na hapo hapo wakakuwa wanafungua barabarani. Lakini swali liko, jeshi kwa kufungua barabara haikukuwa mazumuni yao wafungue barabarani au wakatazie Walala Rondo wasifunge barabara, lakini walikuwa kwenye mazoezi yao ya kila siku. Jeshi la taifa alipigaki mazoezi ya kila siku na wingi wa vile, lakini ilionekana jeshi nyingi kabisa walipiga kabisa na wakuu wa jeshi walikuwa ndani wakifanya mazoezi, lakini ilionekana mazoezi yao ya kukimbia ilikuwa tu ni siasa zao ili watoe wale wazalendo barabarani. Ndugu msikilizaji, usikose kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ili uwe unapata taarifa la habari. Kwa mafupi kidogo tumsikilize duru yetu alikuwa akiongea na mzalendo umoja.
Naitwa kwa jina ya Sambamba, kujina yangu ya kizalendo naitwa Sambamba. Mimi ni mkuu wa wazalendo hapa kabisa. Tuna huzuni kubwa kabisa kwa kupoteza mwenzetu mzalendo kabisa. Kwa kuonewa, tunafanya kazi usiku mchana, lakini wajeshi walituonea kabisa kwa kutupiga masasi. Tuko wawili, maana walipiga mmoja akakufa hapo hapo, mwingine naye analazwa kwenye hospitali pale.
Okay, nasikia unajipresent eti wewe ndo Sambamba. Ilisemekana ya kwamba kweli kabisa huyo mtu alipigwa masasi na akafariki. Labda unaweza ukaeclaircir, unaweza ukaweke wazi. Aliyehusika na kuwapiga wale masasi wale wa jamaa ambao ni wazalendo, alikuwa je, ni jeshi kamili la taifa aidha alikuwa ni mtu gani?
Ni jeshi wa taifa.
Jeshi la taifa ndio inasemekana kweli kabisa amempiga masasi kupitia nani?
Kupitia kupiga mzalendo.
Nyinyi wa nani?
Wazalendo.
Kwani mnachukuliaje jukumu la kusema baba zenu, mama zenu, aidha familia zenu? Nafikiri ni maandalizi ya Noeli. Tunaandaa kuzaliwa kwa Yesu. Nafikiri hilo lipo. Na usoni hapa tutakuwa na haja ya kununua chakula, sijui mavazi na vitu kadhalika. Au ni mtakuwa mnafunga activities zisiwepo ili kwa kununua ile mapasho?
Hapana, soko zitalema, lakini movement kwenye barabara hakuna movement. Tutaendelea kwenye maandamano hivi hivi.
Kwa hiyo mnaruhusu soko zileme, duka zifunguliwe, lakini activite barabara zisiwepo.
Ndiyo, ndio vile.
Ambaye atatoka sijui kama ni Kala sehemu zingine kule vile kuja kununulia vitu Mulongwe, atumie usafiri gani? Lakini
atembee miguu.